Si haba kwa upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kujitutumua. Ratiba haiwaruhusu kupumzika mara kwa mara licha ya mechi ya Azam Sports kuahirishwa ya Jumapili, lakini shughuli inaendelea hapo kesho mbele ya Singida Big Stars. Lakini tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo, na mimi kama kawaida yangu na kutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi ya hapo kesho. Kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Singida kwa upande wa klabu ya Yanga, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Golikipa Eric Johora, huyu tunasema kwamba kuna wakati tu inabidi akubali utakapomalizika msimu huu, mkataba wake unapoisha, asake maisha mapya sehemu nyingine, kutokana na kushindwa kupata nafasi kunako klabu ya Yanga. Wakati huo Abdu Twaribu Msheri naye pia majeraha ya muda mrefu yanaendelea kumuumiza kichwa, yanaendelea kumpa wakati mgumu. Hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba mambo yapo hivyo kwa upande wake, ataendelea kukosekana. Wakati huo bwana mdogo Abdalla Shaibu Ninja, bwana Abdalla Shaibu Ninja unaweza ukasema yupo Yanga, lakini bwana ni mchezaji wa Yanga na yupo hapa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hiyo. David Bryson, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, naye pia ataendelea kukosekana, hasa pia kutokana na yuko fit, fitness yake haipo vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kumwacha nje ya kikosi. Wakati huo Fei Toto Feisal Salum naye pia kama kawaida ataendelea kukosekana ndani ya klabu ya Yanga licha ya kuondoka kambini hiyo. Yeye ni mchezaji ambaye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao tunasema kwamba ni wachezaji wa Yanga, hivyo kama anakosekana ni lazima wamuweke. Lakini pia Mamadou Doumbia. Mamadou Doumbia amekuwa na wakati mgumu ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia kulingana na namna ambavyo mambo yanamwendea vibaya. Hivyo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana. Wakati huo kwa upande wa klabu ya Yanga ametoa pia taarifa kwa bwana Dickson Ambundo ambaye naye pia amekuwa na wakati mgumu ndani ya klabu hiyo, hasa kupoteza nafasi kabisa hata ya kuingia kwenye kipindi cha pili. Wakati huo Abubakar Salum Sure Boy, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, naye pia atakosekana kwenye mchezo kama ilivyo kwa Yannick Bangala. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia kutokana na masuala ya kiufundi mwalimu hajamuorodhesha kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hapo kesho. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo bwana.